Asante sana mpenzi mtazamaji popote ulipo, jina langu ni Fred Bingwa na hii ni chaneli ya Star Bingwa. Na kumekuwa na tatizo kuhusu silabi changamano na sauti ambatano, mwalimu na mwanafunzi wote wasijue ni gani changamano na ni gani ambatano. Kipindi chetu cha awali katika chaneli hii ya Star Bingwa kilirejelea sauti ambazo vile vile huitwa herufi, na pale ulikumbusha kwamba sauti ni sana herufi na lugha ya Kiswahili ina sauti au herufi 30. Kati ya hizo 30, irabu au vokali au voweli ni 5, zilizosalia zote ni konsonanti. Vile vile ulikumbushwa kuhusu sauti ambatano. Leo hii sasa nimekuandalia kipindi pamoja na mwalimu mwenzangu wa lugha ya Kiswahili Bwana Jairus kuhusu silabi changamano. Nayo silabi changamano sasa, ujue kwamba mzazi wa silabi changamano huwa ni sauti ambatano. Na sauti ambatano vile vile ambayo huitwa herufi ambatano pia huitwa mwambatano. Kwa hivyo sasa leo tunataka baada ya kujua mzazi ni sauti ambatano au mwambatano au herufi ambatano au mwambatano, leo hii tunataka tujue sasa silabi changamano itaundwaje kutokana na mzazi yule, tunaipataje sasa? Na umeandikiwa vizuri sana ama nimekuelezea vizuri sana katika ubao huu wetu kwamba silabi changamano huundwa kutokana ama huundwa kwa kuongeza irabu au vokali au voweli mwishoni mwa sauti ambatano. Kumbuka irabu vile vile huitwa vokali ama voweli, zile ambazo ni a, alafu kuna e, kuna i, kuna o na u. Hizi ndizo vokali au irabu au voweli. Kwa hivyo unapochukua sauti ambatano au mwambatano kisha uongeze vokali moja kati ya hizi mwishoni mwake, inabadilika na kuwa silabi changamano. Nitarudia, silabi changamano huundwa kwa kuongeza irabu mwishoni mwa sauti ambatano. Kuna mifano hapa ambayo tumekudondolea mifano michache tu kukueleza ama angalau kukusaidia ujue vizuri ama uelewe vizuri sana silabi hii changamano. Kwa mfano hapo chukua herufi hii ama sauti hii m, nikiongeza na bu inakuwa sauti hii inatamkwa ikiwa moja, hivyo basi inakuwa sauti ambatano. Tukiongeza irabu hii inakuwa sasa mbu, inabadilika inakuwa silabi hii mbu. Sasa hii ni silabi changamano ambayo imeundwa na sauti ambatano iliyoongezwa irabu u mwishoni. Katika kwa mfano kuna neno mbuzi, kuna neno kamba ambayo utapata pale sauti ambatano pamoja na ambayo ikiongezwa irabu inakuwa sasa silabi changamano. Neno hili lina silabi mbili. Silabi ya kwanza ni mbu, silabi ya pili ni zi. Silabi hii ya kwanza mbu ni silabi changamano kwa sababu imeundwa kutokana na sauti ambatano. Tukija hapa hivi kuna sauti nyingine nd, nd. Sauti ambayo imeundwa kutokana na konsonanti n na d. Kwa hivyo sauti hizi mbili zikiwekwa pamoja inakuwa sauti ambatano. Ikiongezwa ile irabu inabadilika inakuwa sasa silabi. Hii ni silabi sasa ambayo imeundwa kutokana na sauti hii na sauti hii nyingine. Sauti hii na konsonanti mbili, hii ni irabu. Zote zikiwekwa pamoja inakuwa silabi changamano. Kuna kwa mfano neno hapa moja, neno ambalo ni ndizi. Neno hili ndizi lina silabi mbili, ndi na zi. Ndi ni silabi changamano kwa sababu imeundwa kutokana na sauti ambatano. Tukija hapa hivi mfano mwingine kuna mwa, mwa, M na W. Sasa sauti hii ikiunganishwa pamoja na sauti hii ya vokali ama voweli ama irabu inabadilika na kuwa nini? Silabi. Silabi yenyewe itakuwa ni mwa. Kwa mfano kuna neno mwalimu, mwanafunzi, mwanagenzi. Natumai umefaidika na kipindi chetu cha leo, na iwapo na swali tafadhali na kuomba sana utoe mchango wako ama swali lako katika sehemu hii ya maoni, yani comments katika channel yetu ya Star Bingwa. Naomba ujisajili pale pale, na vile vile baada ya kujisajili ubonyeze kengele ili mambo yote ambayo au mafunzo yote ambayo tutazidi kupakulia na kutoka jikoni tu hivi uyapate mapema sana. Natumai umefurahia kipindi chetu. Iwapo na swali tafadhali liulize pale. Jina langu ni Fred Bingwa.